Naam, huku wengine wakienda maeneo ya pwani, kuna wale ambao waliamua sisi hatujiwezi ama tunaamua tu tukae tuangalie Krismasi jinsi ilivyo katika sehemu za vijijini na maeneo mengine. Mtazamaji, ushawahi kuona namna wakazi hususan kutoka maeneo hayo ya vijijini wanavyosherehekea Krismasi? Kando na makulaji na hata kujumuika kwa pamoja, wao hufurahia zaidi kufukuzana na mifugo tayari kuchinjwa na kulisha wageni, mambo ambayo huwa ni nadra sana kuonekana hususan sehemu kama hizi za vijijini. Ni siku inayosubiriwa na vijana wengi kila mwaka, na inapowadia kijiji chenyewe hukufahamisha. Hivi ndivyo sikukuu ya Krismasi inavyosherehekewa vijijini. Vijana kukimbizana na kuku au hata mifugo mengine ambayo husalia kuwa kitoweo maalum kwa siku kama hii kwa familia.
Tumechinja mbuzi, tumechinja kuku na iko mchele.
Wasichana nao hujaribu kujikwatua kwa urembo na kusukana nywele, hasa baada ya kufanya usafi wa nyumba. Ni shughuli ambazo wanazozifanya wakati kama huu kila mwaka, bila kusahau majirani zao.
Tuliandika Christmas since it is a Christmas day and we want everybody to know that we actually welcome people.
Na huku kila Mkenya akija na mbinu ya kusherehekea, vijana hawa wa kuzoa taka katika jaa la Dandora pia hawajaachwa nyuma. Ni siku ya kawaida kwa vijana hawa ambao ni sharti watafute mkate kwanza kabla ya kujumuika.
Nikitoka hapa ile kitu ndapata, ile pesa ndapata, hiyo ndio ndasherehekea nayo.
Kutoka kwa kufukuzana na kuku hadi kula Krismasi kwenye jaa la taka, hivi ndivyo sikukuu ilivyokuwa kwa Wakenya wengine.